Ya mbegu wanatarajiwa kukutana hapa Nairobi wiki ijayo kujadili masuala yanayoathiri sekta hiyo. Hii ni kufuatia hatua ya chama cha biashara ya mbegu nchini CITAC kuandaa kongamano la maonesho yake ya mwaka 2012 mnamo Novemba tarehe 6 hadi 7 katika shule ya mafunzo ya fedha hapa Nairobi. Kongamano hilo lina lengo la kutoa jukwaa kwa wadau wa sekta ya mbegu kujadili mitindo mipya, changamoto, ubunifu katika uzalishaji na usambazaji pia wa mbegu. Aidha, litalenga maonesho ama maeneo muhimu kama vile uvumilivu wa hali ya anga na bioteknolojia, kidijitali na uendelevu.
Really with us, as you can see. We have bouts of depressed rainfall, we have bouts of excess rainfall in some parts of the country. And as we'll also have scientists in the room to discuss what are the mitigating issues that we need to start looking at. We had a shortfall of seed the other season, and through the Ministry of Agriculture, we were all put together. We sat with the Directorate of the Ministry of Agriculture and we did do a plan on how to mitigate the shortfall. And I want to assure the Kenyans that we have got enough seed. The seed companies have got enough seed for this season as we speak. Talking to my colleagues in the seed industry, I think we have done enough seed production that we've just harvested, supported by KEPHIS, who have certified a lot of that seed. So farmers are being called upon to stock up, to purchase in good time.